Okay, asante ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, ni ite mtangazaji wako Msati aka Mjera. Baadhi yangu wanapenda kuniita Vasco Timaida kama jina la utani, kwa hiyo ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Tutakanyaga kiutani mpaka kutakucha. Bwana, leo nimesafiri tena kule kule kwangu na moja kwa moja nimejikita kwenye ule ule msitu wa Amazon ambao waga tunakutana watu wenye ardhi zao, watu wakubwa wakubwa sana, watu wenye jina zao nini, si unaelewa tena. Bwana, leo nimetokea kukutana na sister wangu hapa faida sana, ni Queen hapa kwetu kempu Nyarugusu. Wewe kama mshabiki wa music wa hapa Nyarugusu, basi ukimwangalia tu moja kwa moja utajua kwamba ni sister gani na amewahi kuhusika kwenye ngoma gani. Tupo naye hapa, jina huenda labda mimi nalijua, lakini huenda labda wewe utakuwa ulijui kiundani zaidi. Inabidi tumuulize ili upate kulijua jina lake kiundani zaidi. Mambo vipi sister?
Poa.
Kama kawa?
Kama kawa.
Unyamwezi? Na kuona mwanangu siku hizi kidogo na nawili nawili au?
Hamna bana, rangi yangu tu.
Rangi yako tu.
Mm.
Ina maana wewe ni rangi yako uliozaliwa nayo.
Eh.
Ya kidogo jina dadangu.
Naitwa Miss Buza.
Miss Buza.
Mrs. Buza.
Mrs. Buza. Ya, Sister Mrs. Buza, tunazungumzia kuhusiana na kazi yako ya Queen Video. Hivi sasa hivi una miaka mingapi ukiwa kwenye kazi yako ya Queen hapa kwetu Camp Nyarugusu?
Mimi sijakuwa na miaka mingi ya kazi ya Queen Vix, hapana. So ninafanya kwa siku hizi mbili tatu tu ndio nimeweza kufanya kazi.
Ya siku hizi mbili tatu yani.
Eh.
Okay. Na tukiangalia kuna baadhi ya watu ambao waga wanasema kwamba kama wazazi nini waga wanazungumza kwamba mtoto akishaingia kwenye kazi hiyo basi anakuwa hali yake inakuwa ina utofauti sana. Je, na wewe umeshapitia kwenye vipengele hivyo vya wazazi wako kukuambia kauli hizo au?
Sijapitia, so labda baba ndo anasema hataki hiyo kazi.
Yeah, okay.
Lakini kazi ambayo mimi nimependa, nimechagua wenyewe, so hakuna kizuizi, maana ni kazi ambayo nimependa.
Okay. Na wewe jinsi anavyozungumza baba, wewe unachukulia kama haji yani?
Nachukulia kawaida tu, fresh fresh.
Okay.
Ah.
Hapo unahitaji nipate ngoma yako ambayo wewe kama wewe umependa na ukasema kwamba unapaswa kuendelea na kazi hii ya Queen Video hapa kwetu Kempo.
Nimependa ngoma ya Dickson Biabololo. Ndio ngoma ambayo nimependa, nimeona kazi yangu ni nzuri sana na nimefanya vizuri kwenye hiyo kazi.
Na umefanya vizuri. Ya, hapo kwenye ngoma ile ya Ale na Vyove bya Bololo. Nafikiri kwamba ni ngoma ambayo nimeona wahuni sana wa stendi wakina wala bange pamoja na watu kibao sana, na pia nilikuona, nafikiri kwamba umefanya kazi nzuri mle. Na ukiangalia kwenye ule mziki wewe kama wewe, je, uliupenda sana au ndo hivyo yani?
Niliupenda sana, maana ni kazi ambayo yani nilikuwa sikutegemea kama naweza nikafanya kazi kama ile.
Yeah, okay.
Yeah, nilipenda sana, yani sana zaidi ya sana.
Yeah, okay. Na gisi watu walivyoangalia walipokeje watu kama watu, yani mashabiki?
Yeah, mimi sijui, atajua wao, maana mimi ni kazi ambayo nimefanya, yani mapendo yangu mimi mwenyewe.
Okay.
Kuko ambao walichukua vibaya na kwa ambao walichukua vizuri. Sasa ni wao sasa kama wao, mimi sijui.
Yeah, okay. Ni wao kama wao yani.
Yeah, ni wao
Wao kama wao wachukulie jinsi wanavyojisikia wao. Lakini
Ni uuni, ni wao tu.
Yeah, okay. Na kwa jinsi ulivyoingia kwenye kazi ya Queen Video, je, umechukulia kama kazi au kama nini? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wakiingia kwenye kazi unajua wanachukulia kama utani, anaweza kafanya siku mbili siku tatu na ndio hivyo tena hana hacha. Wewe kama wewe unachukulia aje yani?
Naichukulia kama ni kazi.
Okay.
Japo sio nzuri kivile, maana imwekee mtu kwenye mazingira mazuri.
Okay.
Lakini ni kazi tu nzuri. Ni kazi nzuri na nimeipenda mimi kama mimi nimeipenda.
Okay.
Yeah.
Kuhusiana na makwini wa hapa kwetu Camp Nyarugusu, maana kuna makwini wengi ambao wanaendelea kufanya kazi nzuri na pia na wewe pia nikiangalia ulifanya kazi nzuri kwenye ngoma ile Ale Hobe na Byobe Bya Bololo. Kwa jinsi unavyoona makwini wa hapa kwetu Camp, je, unatuambia nini kuhusiana na hicho? Je, tutaenda au tutarudi?
Kwenda
Kwenda mbele yani.
Nitaenda mbele.
Kutoboa yani.
Nitatoboa yani.
Utatoboa?
Yeah, Na uhakika.
Una uhakika? Au sio?
Eh.
Anionyeshe kwanza nani mmoja ambaye unaweza kusema kwamba na uhakika kwa sababu ya hichi hapa kusema kwamba mimi nitatoboa.
Na uhakika kwa sababu ni mtu ambaye najua kucheza.
Okay.
Ni mtu ambaye yani niseme nafatanisha biti na jinsi ninavyocheza mimi.
Yeah, okay.
Yeah, maana hakuna hata Queen Vix ambaye alinishinda kwa muziki ya Babololo. Hata mmoja hakuna.
Hakuna aliyokushinda.
Hakuna hata mmoja.
Na wewe uliona kitu gani ambacho kilikufanya mpaka uwashinde?
Kucheza.
Yaani kucheza yani.
Eh, kucheza.
Ndio kitu cha kwanza ambacho kilikufanya wewe uwashinde hao watu.
Eh, yani kucheza ndio kilisababisha mpaka nikawashinda wao, wakaniweka mimi.
Yeah, okay.
Yeah.
Na kuachana na hiyo ngoma Ale Byobe na Byobe bya Bololo, kuachana na hiyo ngoma, je, kuna mtu mwingine ambaye amesha kuchukua ama ametokea kuchukua kutokana na kazi aliyoiona kwenye ngoma ile?
Yeah, yupo Chocolate.
Yeah, okay.
Yeah, shagayo kunichukua siku mbili hizi hapa tunatoka location kushuti ngoma yake.
Yeah, okay. Yeah.
Yeah.
Asante sana. Na kuanzia kipindi uliamua mwenyewe kuingia kwenye video queen hapa kwetu Camp Nyarugusu, ulikuwa na umri wa miaka mingapi ulipokuja kuona kwamba huu una hicho kipaji cha kuwa video queen?
Nilikuwa na umri wa miaka 17.
Yeah, okay.
Yeah, ndo nilianza kazi, nilikuwa na umri wa miaka 17 na nikaipenda sana ni sana.
Yeah, okay. Kwa hiyo kwenye umri huo kidogo kulipitia changamoto ambazo zilifanya kidogo usijihusishe sana kwenye masuala ya movie, kwenye masuala ya queen video, kwenye music, ama ni kidogo ulijisitisha kwanza kidogo, utakuja kufanya baadaye?
Nitafanya, yani nilipunguza tu kidogo.
Okay.
Nasubiri kwanza umri uelekee kidogo kidogo, nitafanya, lakini nikipata kazi nafanya. Lakini sio kwa sana zaidi. Na nakuwa naangalia msanii ambaye naweza nikafanya naye hiyo shooting, sio wasanii kila msanii, hapana.
Okay. Na ukiona msanii ambaye anakuja kuchukua huenda labda wewe mwenyewe kama umpendi nini, yani unachukulia kama sio ile ile, yani kama hayupo sawa nini, uwaga unamjibu neno gani wewe kama wewe?
Naambia mimi hiyo kazi sifanyi.
Yeah.
Namwambia tu kazi sifanyi, lakini huku mimi naifanya, lakini namwambia sifanyi maana ni msanii ambaye sitaki. Niletea wasanii ambao hawaeleweki mimi, sishuti nao kweli.
Ni kama msanii gani ambao hauwezi kufanya naye, hauwezi kuhusika naye kwenye ngoma yako? Wewe kama kwenye ngoma alikikuita kwamba nahitaji kuwa video queen wangu, ni msanii gani hapa kwetu camp ambao wewe kama wewe hauwezi kuhusika kwenye muziki wake?
Wapo shazi, ni wengi sana.
Wapo shazi. Mtaji hata mmoja yani.
Ni mtihani.
Kwa nini?
Wapo wengi.
Mmoja tu nataka nimjue.
Wasanii tu wachipukiza wadogo wadogo nini?
Okay.
Mimi sitaki.
Okay. Yaani hauwezi ukafanya nao?
Siwezi.
Akija kama follow hivi?
Kidogo follow, kidogo follow.
Kidogo follow.
Lakini sio kundi yake nzima, follow yeye tu kama
yeye follow. Na kwa nini kufanya na kundi yake nzima?
Siwezi tu.
Kwa nini?
Sio level zangu.
Kwa hiyo follow kidogo ndo anaelekea kwenye level yako.
Kidogo tu, yani ni kidogo, nampa percent kidogo.
Kwa hiyo unampa percent kidogo? Kwa nini unampa percent kidogo?
Inaye tu ni hivyo tu.
Vipi kuhusiana na Nyago?
Nyago naye sio sana.
Naye kidogo yani.
Kidogo, yani wote ni kidogo, labda ungesema P-boy. Diki hivyo nini, lakini hao wengine.
Na kwa nini P-boy umetokea kumpatia percent kubwa sana wewe kama wewe?
P-boy ni msanii mkubwa sana. Hapo P-boy ni maarufu, kila mtu anamjua P-boy.
Yeah.
Yeah.
Ina maana unaweza kufanya naye kwa sababu unajua kwamba nikifanya naye ngoma naweza nikatrend pia.
Naweza nikatrend, naweza nikatoboa hivyo. Lakini hao wengine
No. Si hadhi yako yani. Au sio? Na ikija kutokea kwamba wanakuja na kiasi kidogo cha hela cha juu ambacho kitakuwa chini na kiasi cha P-boy juu, unaweza kufanya nao?
Mimi siangalii sijui eti hela una hela nyingi au nini. Mimi naangalia tu hadhi yako.
Hadhi yako.
Ndo naangalia.
Na unaangalia.
Naona huyu mtu nikifanya naye video vixen naweza nika trend, nikifanya naye video vixen naweza nikawa maarufu zaidi. Sio mtu tu mtu kawaida mimi nifanye naye video vixen, siwezi.
Hawezi.
Yeah, siwezi.
Okay, tumalizie na neno la mwisho kabisa kuhusiana na mavideo vixen wote wa hapa kwetu camp, mavideo queen. Neno moja kama ushauri ama neno moja tu kama ushauri kutokana na hali halisi ambayo wewe kama huu umeiona kama changamoto ambayo haupendezwi nayo kutokana na mavideo queen waliokuwa nayo hapa kwetu camp Nyarugusu.
Mimi nitakao washauria ni kitu kimoja.
Yeah, okay.
Yaani wawe wa focus katika kazi zao za video vixen.
Okay.
Yaani watu ambao jitahidi kucheza. Kitu kucheza kinampatia nini msanii moyo. Aona au mtu anavyocheza kwenye muziki wangu kesho nitatoboa. Sasa wewe unajikuta video vixen unakauka kabisa uchezi. Lini utampatia msanii hiyo nanilia kutoboa?
Hakuna.
Ndio hivyo.
Ina maana wajitahidi kidogo, wewe unazunguka zunguka, si unajua malinga nini.
Kisa mauno, yani mnajitahidi, mnakuwa mnacheza.
Unajiachia.
Unajiachia, sio jibane, hela za kwao wanakupa, kwao ni wewe tu hapo.
Usijibane bane.
Usijibane bane.
Usije kazeeka mapema. Kwa hiyo kama wewe unashauri kwamba uendelee kujiachia kwenye kazi yao, ina maana wajiachie.
Wajiachie sana tu.
Okay.
Wasijibane.
Asante sana. Okay, neno moja kuhusiana na B Mamba TV.
Nawapenda sana na nitakuwa nafurahia kila siku mkianza kuja hapa kunifanyia interview.
Okay.
Nitakuwa napenda sana.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo na nawapenda sana nyie wote kwa ujumla.
Kuna ngoma yako mpya ambayo labda huenda umehusika kama video queen ambayo ni mpya kwa sasa hivi?
Ndio hiyo nasema ya huyo Chocolate.
Chocolate.
Yeah.
Ina maana wakitafuta tu ngoma za Chocolate ina maana watakupata tena huko mle.
Kwa uharaka sana.
Yeah, okay. Na mtu akitaka kutafuta nini akutafute kwenye nani gani kama address nini?
Aje hapa stand bar hapa ndo kunapoishi 11 kwa 21. Kwa hiyo ukinitaka uje hapa.
Au sio?
Yeah.
Asante sana. Okay, naam, asante sana ndugu mtazamaji wa BE Mamba TV. Mkali msati wako hapa anazungumza. Nilikuwa na sister wangu hapa ambaye tumezungumzia kuhusiana na kazi yake ambayo anaifanya yeye kama yeye. Kwa hiyo nafikiri kwamba nimefika ukingoni, nimefika kituo cha polisi kabisa. Hapo ndo nimekula nanga. Kauli mbiu yangu, ukifika stendi, ukisinzia stendi, basi ujue bisi itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata mwenyema yetu kila siku. Nyuma ya kamera si mwingine ni Juma Kani, nazoea kumuita hivyo, ambaye amefanya uso wangu unauona hapo ulipo. Tupo chini ya udhamini wa Black K Mamba uko hanga za uko. Sina mengi ya ziada, wacha nikuambie tu chao.